Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, Baba yangu ainuliwe. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa siku na masaa kama haya. Najua sio kwa uwezo wetu kufika wakati huu, lakini Baba Yesu ana sababu, mimi nawe tumefika. Na kwa sababu tumefika, kabla sijaendelea ningependa tufumbe macho ili ya kwamba tukapate kumshukuru huyu Mungu ambaye amekuwa mwaminifu juu ya maisha yetu. Baba Yesu, muumba mbingu na nchi, tazama nakuja mbele zako Baba kama mtumishi wako Father. Jehovah, I call for your mercy, I call for your blessing upon this life, Lord. Jehovah, I call for your anointing upon each and every one of us, my Father. As we start this service, Lord, let your glory be seen, my Father. As we start this service, Lord, let your anointing be seen, God. Jehovah, as we start this service, I call for your glory, Lord. I call for your mercy, I call for your anointing, God. That everyone that's going to hear from your word, Lord, let your anointing be seen in them, Lord. Let the transformation be seen in them, Lord. Let your declaration be seen in them, Father. Jehovah, transform them to another level as you have sent me this evening, Lord. Let your glory be seen. Let your hour, Jehovah, Lord, be now, God. Let your will be done upon their life. Let your testimony be revealed in their life. My God and my Father, testify in their life, and all the honor and glory shall be back unto you. And it is in the mighty name of Jesus Christ that I do pray and even believe. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema na kila wakati. Haleluya. Siku ya leo ningependa ninene na roho ya vijana. Wewe kijana, if you just allow me, I'd like to speak to your soul. I would like to speak to your mind. I like to speak a word of blessing to you, that this word may transform you, that this word may deliver you, that this word may transform your life. Praise the living God. Praise the living God. Hallelujah. Why do Christians find it difficult to trust in God? Why do Christians find it difficult to trust in God? That's a question I'd like you to answer by the end of this session. The moment we come to the finality of this session, I'll expect you to have an answer to that question. I'll expect you to have a clue, to the reason as to why some Christians, not all, but some Christians, find it difficult to have trust in God. Praise the living God. Praise the living God. One thing I tell youths, and one thing I know about the scripture, is that each and every person has an important role in the house of the Lord. Each and every person has an important thing to do in the house of the Lord. Do not see yourself the way you are. Remember what the Bible says, before you were born, I knew you. Praise the living God. Before you were born, I knew you. And there is a secret that men never know, that men never understand. Men don't understand that there is a man in flesh, there is a man in spirit. The moment you start looking at yourself in the flesh, you'll never reach the desires of the spirit. The moment you start looking yourself, the physical appearance, you start looking at your wealth, that moment you'll never see the plans of the spirit. The plans of the spirit are revealed to us the moment we start doing the plans of the spirit, we start walking the ways of the spirit, we start reasoning the ways of the spirit. That's the moment everything is revealed to us according to the plans of the Holy Spirit. According to the ways of the Holy Spirit that are revealed to us, because we are testifying ourselves, because we are glorifying ourselves in this spirit that we serve, in this spirit that we glorify, in this spirit that we see. Praise the living God. Praise the living God. The moment you don't understand who you are in the spirit, you'll never become someone in this world. You'll never become someone in this nation because you understand yourself in the flesh, but you don't understand yourself in the spirit. Praise the living God. Praise the living God. Remember, there is the breathed man, there is the formed man, and there is the created man. Praise the living God.
There is the formed man, the breathed man, and the created man. The formed man was a man after God created man, God formed a man. Amen. Praise the living God. To form is to make into existence. God made man into existence. So that's why I say there is you who you are a man, but inside a man, there is a spirit. The desires of the spirit reveals the desires of the flesh, but the desires of the flesh will never reveal the desires of the spirit. The moment you fulfill the desires of the flesh, you will not be fulfilling the desires of the spirit. But the moment you fulfill the desires of the spirit, then the desires of the flesh will follow into that train. The desires of the flesh will find a place in there because you've given the spirit a space, because you've created space for the spirit, then the flesh must find its place. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe kama mtoto wa Mungu unasema ya kwamba acha nipe neno la Mungu nafasi, acha nipe mtumishi wa Mungu nafasi, that's the moment you are starting to understand yourself in the spirit. That's the moment your life is starting to transform in spirit, because there is something you can never know unless you meet a man of God. There are some things you will never understand unless you accept the man of God. Praise the living God. Bwana Yesu na asifiwe. Hallelujah. Ukiwa unanitazama, you are watching me, you are following me, you are getting this message. Ningependa tu you transform. Usiangalie zile shida unapitia ukasema ya kwamba ni mwisho, ukasema ni mazoea. That's one thing that destroys the life of a Christian. That's one thing that demoralizes the life of a Christian. The moment you see yourself, you say it's normal. You see sickness, you say it's normal. Remember, it's not normal. The Bible says all is possible with faith. All is possible with faith. Amen. Yote yawezekana kwa imani. Na ukiendelea tena mahali hapo, maandiko yanatuambia na Yesu mwenyewe alipata kuyamaliza yote msalabani. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Nani alimaliza yote msalabani? Yesu mwenyewe anasema nilimaliza yote msalabani. Ile mateso umepitia kama mtoto wa Mungu, ile magonjwa unapitia kama mtoto wa Mungu, Baba anasema nilimaliza yote msalabani. Natamani siku ya leo tuamini ya kwamba hii hali yetu Roho wa Bwana alimaliza msalabani. Amen. Natamani uamini siku ya leo ya kwamba hii magonjwa Baba alimaliza msalabani. Natamani uamini siku ya leo ya kwamba hii mateso yalisha msalabani. The moment you start believing that everything ended at the cross, that's the moment your life starts to transform. That's the moment you start seeing God in another form. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa unanipata, ukiwa unanifuatilia, ukiwa unanitazama, huja subscribe, huja like, huja comment, huja share, chukua nafasi hiyo. Chukua nafasi hiyo. Nikiwa hapa ni ushuhuda mingi nimepata kupitia kwa watu ambao wana subscribe, kwa watu ambao wana like, kwa watu ambao wana comment. Kumbuka huduma huu siuendeshi mimi, bali kunaye Roho ambaye anaiendesha. Kumbuka huduma huu si uongozi mimi, lakini ninaye Baba yangu wa kiroho ambaye ananielekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Bado uko kwa gari.
Haleluya. Na yote ambayo ninasema mahali hapa, nina hakika Baba yangu wa kiroho anaenda kuweka muhuri.
Ndio maana nasikia tu makelele na mliekewa disco.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ungependa kujiunga nami, ungependa kujiunga na mtumishi wa Mungu, tupate kutembea pamoja, tupate kuhubiri injili hii kwa pamoja, ninapatikana pale kanisani Muthurwa Social Hall room number 1.
Mazoezi kidogo.
Utanipata mahali pale kila siku, kila saa, kila wakati. Utatupata mahali pale kila Jumapili, tunakuanga na ibada mahali pale kuanzia saa 12 asubuhi mpaka mwendo wa saa 7 mchana. Ukija mahali pale utatupata.
Unasema leo sijaingiza
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
lakini tunajuanga kubwa
Nataka nikukaribishe kwa ibada kubwa ambayo inaendelea mahali pale. Ni ibada ya uponyaji, ni ibada ya uponyaji, ni ibada ya uponyaji, ni ibada ya uponyaji. Usikose ibada hiyo. Ukiwa umesumbuka na shida kwa muda, magonjwa yametesa mwili wako, mateso yameingililia kati, kumbuka kanisa ni Eden Gospel Trumpet Ministry, tukiongozwa na mtumishi wa Mungu Prophet Kennedy Asheri, ambaye Mungu anamtumia kwa neema kubwa. Askofu mahali pale, tukiwa na Bishop Richard Ruto, na Mungu wangu na Mungu wetu anaonekana mahali pale. Njoo tuabudu Mungu kwa pamoja, njoo tumtukuze Mungu kwa pamoja. Tunakuanga na mkesha kila Friday pale Kawangware Gatina. Kawangware Gatina, ukifika tu Kawangware, uliza tunatafuta kanisa ya Prophet Kennedy Asheri. Sema tunatafuta Eden Church, utaelekezwa mpaka kanisani. Ni kanisa ambalo linajulikana sana. Ni kanisa ambalo linajulikana sana na ni kanisa ambayo Mungu na Roho wa Mungu anaonekana mahali pale. Ukiwa uko na shida yoyote, magonjwa, mateso yanasumbua maisha yako, nakuambia suluhisho iko pale Kawangware. Suluhisho iko kwa mikono ya mtumishi wa Mungu Prophet Kennedy Asheri. Suluhisho iko kwa neno hii ya Mungu ambayo tunaitukuza mahali hapa, ambayo tunaieneza mahali hapa. Ikiwa ungependa kukutana na mtumishi wa Mungu moja kwa moja, basi nambari ndio hiyo 0725 783902, 0725 783902. Piga nambari hiyo upate kukutana na mtumishi wa Mungu moja kwa moja, upate kuelekezwa vile utakutana naye na apate akusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtazamaji wangu, Mungu ni mwema na kila wakati. Nafurahia sana tunapozidi kueneza injili hii, tunapozidi kusimama imara kwa ajili ya neno hii ya Roho Mtakatifu. Inanitia nguvu, inanitia imani na inanipa matumaini. Ningependa tu popote ulipo, njoo tumwabudu Mungu kwa pamoja, njoo tumtukuze Mungu kwa pamoja. Unavyoniona mimi, natamani vijana ambao tunaweza tukatumika, vijana ambao tunaweza tukaomba, vijana ambao tunaweza tukaimba nao kwa pamoja, vijana ambao tunaweza enda tukahubiri na wagonjwa wakapona. Ukiwa wewe ni mmoja wao, basi njoo. Kanisa ni Eden Gospel Trumpet Ministry. Tunapatikana Muthurwa Social Hall Room number 1, branch ya Muthurwa, utatupata mahali hapo. Tuko na headquarter ambayo iko Kawangware Gatina Checkpoint, utatupata mahali hapo, likiongozwa na Prophet Kennedy Asheri. Njoo tumwabudu Mungu kwa pamoja, njoo tumtukuze Mungu. Natamani tu ukiwa mahali hapo uje tumtukuze Mungu. Wewe ni kijana, unajua kucheza vinanda, unajua kucheza keyboard, unajua kucheza drum set, unajua kufanya wiring nini, kazi yoyote ya kanisani, unaweza ukaosha kanisa, unaweza ukafagia, unaweza njoo. Eden ni kanisa ambalo linakuza vipawa, ni kanisa ambalo linaheshimu vipawa, ni kanisa ambayo imani yako itakuzwa mahali pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tu uje tumsifu Mungu kwa pamoja, tutafutane na uso wake, maana nina imani Roho wa Bwana anapatikana, na Roho wa Bwana atapata tutende mema, Roho wa Bwana atapata tuinue, na atapata tuokoe. Haleluya. Mungu ni mwema, Baba yangu ni mwema na kila wakati. Kwa hivyo tunapoendelea, acha Mungu azidi akubariki, acha Baba azidi akuinue, acha Baba azidi akutukuze. Tukutane tena siku nyingine, masaa kama haya, mahali ni hapa hapa, na Mungu wangu atazidi akutende mema, atazidi akutukuze. Funga macho tukapate kuomba. Baba Yesu, muumba mbingu na nchi, ninakuja mbele zako, ninakuinua, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu Jehova ambaye amesimama Jehova na neno lako, akasema ni vyema injili ikasonga mbele, akajinyima mawili matatu ili ya kwamba neno hili kapate kusonga mbele. Roho wa Bwana, ninatamani ukasimame juu ya maisha yake, ukamtende yaliyo mema, ukamuinue Jehova, kila magonjwa ukaondoe juu ya maisha yake, kila mateso ukaondoe Jehova kwa neno la kinabii. Jehova, ninatuma neno la kinabii juu ya maisha yake ya kwamba my Father and my God, you are going to declare by spirit, you are going to Declare by Spirit God upon their life, God. Jehovah testify, Jehovah God glorify, Jehovah Lord testify. Let your glory be seen, let your mercy be seen, let your testimony be seen. In their life, God, I call for your glory. In their life, God, I call for your mercy. In their life, God, I call for a testimony, God. As you have sent me, let your will be done. As you've sent me, let your mercy be done. Jehovah Lord, perform one more time because you are able. Perform one more time because you are a marvelous God. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Father, for your glory. I honor and glorify your name. And it is in the mighty name of Jesus that we do pray and even believe. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Tukiwa tunaendelea hivi, nasikia Roho wa Bwana akisema kuna wale wanatamani kumtolea Mungu. Ukiwa hapo unatamani kumtolea Mungu, utatoa kwa till 253951. Enda M-Pesa, lipa na M-Pesa, buy goods and services. Eka till number 253951. Itakuletea jina Eden Gospel Trumpet Ministry. Utafinya option 1 kwa accept, na baba yangu apate ya kubariki, apate ya kuinua, apate ya kutenda mema. Kwa heri, tukutane tena wakati mwingine. Kwa majina nimebaki Evangelist Anthony, nikitumika chini ya Eden Gospel Trumpet Ministry, tawi la Muthurwa. Mungu akubariki.